Unataka damu zisiendelee kumwagika kwenye himaya hii, basi fanya ulichoagizwa.
Mwakalinga. Sasa muda wetu umefika, hatimaye kumekucha, tunakwenda kukinukisha
Alafu unajua huyu binti Siwa ni mshenzi, ni mpuuzi, hana akili, anatupotezea muda tu. Sasa inabidi tupige msako kila nyumba, na tukimpata ni safari ya kummanyua manyu, kifo cha chura mguu panya, tunapanyua tu panyu.
tena, tunakwenda kuwabandua bandu bandu bandu. Mida ya kazi, mida ya kazi. Mwakalinga, twende kazini.
Nimejaribu kumtafuta kote ndani, lakini sijafanikiwa kumuona.
Mtabiri, mtabiri,
Mtabiri yupo?
mtabiri hayupo. Mmekuja kufanya nini hapa?
Hatujaja kwa ushindani. Tumekuja hapa tunamtafuta Siwa.
Huyo sio mnamtafuta nyie, hayupo na sijamuona.
Endapo akifanikiwa kumuona, tunamuomba haraka iwezekanavyo afike kwenye mikono yetu. Na hii sio ombi, ni lazima.
Amani iwe kwako Mwanambwigu.
Na kwako pia. Nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Na kuomba mchukue Siwa na ukamfiche haraka sana.
Kwani kuna tatizo?
Ndio. Kimungu anapita kila nyumba, anamtafuta Siwa na anafanya msako. Kwa hiyo fanya haraka kabla hajafika.
Huyu binti na hapa hayupo.
Sawa, tuendelee mbele.
Nimepitia shamba sikumkuta, na hapa kwake nimegonga zaidi ya mara tatu bila majibu yoyote. Na mbona si kawaida yake kabisa. Atakuwa kaelekea wapi? Au kuna matatizo amemkuta? Si kawaida yake, ila acha niende.
Ah, mimi tayari nishachoka. Mimi kategemea tukifika huku tutampata ili tummanyue manyu. Matokeo yake tumekomoka komo, kama tumefumaniwa ukweni vile.
Mwakalinga, huo ni udhaifu. Kaza kijana, mwanaume anatakiwa apambane. Umezaliwa kwa mwanaume na ukae ukijua mwanaume yake shida. Mimi naenda kuwa mtawala wa Wanambwigu, hivyo basi sihitaji kuwa na chawa legelege.
Hapo kwenye uchawa kasitaki nataka, lakini nataka.
Tuondoke.
Kitunzi, baada ya kuwa msaada ndio umekuwa chanzo na matatizo kwa Siwa. Hali ya kuwa unajua itabidi tumchukue yule binti na tumrudishe katika himaya yetu ya nyoka.
Kivumbi, wewe ndio sababu ya Siwa kuingia matatizoni na sio mimi. Kama ungenisikiza tangia muda, mbona haya yote yasingetokea?
Sasa kwa ulichokifanya kumpatia nguvu Kimungu, mpaka leo hii Kimungu anapita kila pande anamtafuta Siwa.
Kivumbi, hiyo ni juu yako. Kwa kuwa ulinipinga na mimi sikuwa na budi.
Nitahakikisha napambana kwa nguvu zangu zote ili Kimungu asifanikiwe jambo lake.
Kivumbi.
Makalinga, Chite, najua wazi leo tumezunguka sana kila nyumba, huyo binti hatukumpata. Hivyo basi na mpango wa kumlazimisha chifu aitishe kikao. Nahitaji kumumbua yule binti hadharani, kila mwanaimaya ajue kuwa yule ni nyoka.
Sawa Kimungu, hilo limeeleweka. Na we Chite, leo ulikuwepo wapi?
Mwakalinga, sipende ukorofi na wewe. Fata maisha.
Tulikuwepo wote. Kumtafuta huyu binti, wewe umeenda kumanyuka manyu kifo cha chula,
Za nyumba moja, hatuna haja kugombania udongo wala fito. Mmenielewa?
lakini nyumba hii imezidi.
Mwakalinga, achana na mimi.
Sasa tuende tukafanye majukumu yetu. Ifikapo asubuhi nitaenda kwa chifu. Tumeelewana?
Zizo, najua nimekuingiza matatizoni yote sababu yangu.
Usijali Siwa. Hayo yote nafanya kwa sababu ya mapenzi yangu kwako. Na siko tayari kuona unapotea. Na nitahakikisha napambana kwa hali na mali mpaka unakuwa salama.
Sawa, lakini mimi huku porini naogopa.
Siwa, usiogope na wala usihofie chochote, kwa sababu kuna mimi. Na mambo yote yataisha. Na mambo yatakuwa salama.
Sagala mayo gongojole, sagala magobe jolelo, sagala mayo ye godae, sagala mayo.
Umezunguka we, umerukaruka, leo umenasa mtogoni. Nawe kijana, una muda mrefu na kwenda kukufanya Pete, na kwenda kukufanya kitoweo, na kwenda kula macho yako kama tenge hayo.